Serikali kupitia kwa idara ya polisi hapa nchini sasa inatakiwa kulipa deni la zaidi ya shilingi milioni 5 kama malimbikizi ya kodi ya nyumba zilizokodiwa na idara hiyo kuhifadhi maafisa wa polisi wa kitengo cha utalii mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Katika taarifa yake kwa kituo hicho, Ever Kimeo ambaye ni mmiliki wa jumba ambalo limesalia kuwa mahame kwa hivi sasa amesema kuwa licha ya kutimiza kila sharti kuhusu malipo hayo hajapokea malipo tangu maafisa hao kuhama miezi kadhaa iliyopita. Zolomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Hapa niko katika kaunti ya Kilifi mjini Malindi, ambapo kama unavyoona basi jumba hili lilikuwa makazi ya makao ya maafisa wa polisi wa kitengo cha utalii hapa Malindi, na kama unavyoona basi ni kwamba jumba hili limesalia mahame hivi sasa, huku mmiliki wa jumba hili ambaye yuko nyuma yangu hapa akibaki akiliangoa kutokana na deni ambalo anadai idara ya polisi.
Nilikodisha polisi over 15 years hii nyumba. Alafu walipo niambia, wakanipa notice, wakaniambia watahama Januari mwaka huu. Wakanipa barua watalipa pesa yangu ile nilikuwa nawadai miaka 3. Alafu wakasema kuna nini? Kuna lipea ya nyumba, watalipa ile bili ya taa na maji imepaki. Akaja askari yule anadili na housing nyumba huko polisi Nairobi Central headquarter, akasema, akaja akafanya inspection na mtu wa housing. Nikaambiwa niende nikasaini kule kwa housing, nikaenda nikasaini na nikapeleka bili ile ilikuwa imebaki. Na kuanzia hapo sijaona malipo, sijaona mtu akilipia nyumba, sijaona hata chochote.
Kulingana na mama huyu basi ni kwamba anaidai serikali kupitia idara ya polisi jumla ya shilingi milioni 5 ama zaidi ya milioni 5 kutokana ama deni ambalo limelimbikiziana kutokana na madeni ya jumba hili.
Nilikuwa na watai over 5 million kwa sababu mwaka hajanilipa kuanzia mwaka 2017 kuanzia mwezi wa 7 mpaka 2019. Bwanangu alikufa, hii nyumba ndio tegemeo langu. Bili iko pending katika Tropic Hospital, sijalipa, nadaiwa kwa sababu niliumia mguu na nikaenda hospitali nikalala.
Kwa hivi sasa basi anamtaka mkuu wa polisi ama Inspector General wa polisi hapa nchini kuhakikisha kwamba hela zake anazipata kupitia kwa idara hiyo.
Inspector General wa polisi Hilary Mutyambai, naomba usaidizi nipate pesa zangu zile nadai, kwa sababu nyumba yangu haina mtu na hakuna mtu anaweza kuingia nyumba haijafanywa renovation. Nyumba imeharibika sana na haijafanywa tangu Januari up to now, hakuna mtu yuko ndani. Nilikuwa hospitali sikuwa na kia kulipa, saa hii ndio nimesimama hapo ya 180,000.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.